Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima, vilevile natumai mko tayari kwenye somo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la sauti na majina ya herufi. Sauti na majina ya herufi. Basi leo tutaweza kuangalia sauti T. T. Tutamke kwa pamoja sauti T. T. Kwa hivyo ni wakati ambapo tutaweza kutambua maneno ya sauti T. Nakumbuka kabla tujatambua maneno ni vyema tuweze kutambua silabi. Manake neno hutokana na silabi. Na kabla ya silabi tutaweza kujikumbusha vokali. Manake silabi hutokana na sauti na vokali. Kwa hiyo tutaanza kujikumbusha vokali za Kiswahili. Vokali za Kiswahili pale tuna A, A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Zile ni vokali za Kiswahili. Na baada ya vokali tutaanza kwa kutambua vile vile silabi. Silabi za sauti T. Kwa hivyo tuna ta, kisha te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Kwa hivyo kutokana na silabi hizi ta, te, ti, to, tu, tutaweza kuunda maneno. Tutaweza kuunda maneno. Maneno ambayo ni ya sauti T. Basi upande huu tutaanza kwa silabi, tuweze kushikanisha silabi, na baada ya kushikanisha silabi tutapata neno la Kiswahili ambalo ni la sauti T. Je, ni maneno yapi ya Kiswahili ambayo wewe unayajua na ni ya sauti T? Basi maneno yale, kumbuka, huundwa kutokana na silabi. Tuna silabi kama vile neno la kwanza, tuna silabi mbili za Kiswahili, tuna ta na tu. Ta, tu. Tunapata neno tatu. Tatu. Tatu ni nambari, sio? Nambari tatu. Neno lingine ambalo tutaweza kuunda silabi ni silabi kama vile te, ma. Te, ma. Tema, tema. Tema. Toa kitu kinywani. Umetema, umetoa kitu kwenye mdomo wako. Tema. Kisha tuna silabi kama vile go, ti. Kwa hivyo sio lazima neno lile liwe limeanza kwa sauti t. Vile vile sauti t ama silabi t yaweza kuwa pale katikati au mwisho. Kwa mfano pale tuna go, ti. Kwa hivyo pale tunapata goti. Goti, goti ni sehemu ya mwili. Sehemu ya mwili ambayo inaitwa goti inapatikana pale kwenye mguu. Kisha mfano wetu wa nne, tuna silabi tatu za Kiswahili ambazo ni ki, to, vu. Ki, to, vu. Tunapata jina kitovu. Kitovu vile vile ni sehemu ya mwili ambayo inapatikana kwenye sehemu ambayo ni tumbo. Kwa hivyo pale tuna kitovu. Mfano mwingine tuna silabi kama vile tu, ma. Tu, ma. Tunapata neno tuma. Tuma. Amenituma. Nitakutuma. Kisha mfano mwingine wa sita tuna m, to, to. M, To, to. Tunapata mtoto. Mtoto. Lingine, mfano wa saba, tuna tu, tu, fa, ha, tu, fa, ha. Tunapata jina tufaha. Kumbuka tufaha ni aina ya tunda. Tunda ambalo kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama apple, kwa Kiswahili ni tufaha. Vilevile kuna maneno mengi, majina zaidi ambayo natumai unayatambua wewe, ambayo ni yenye sauti t. Kwa mfano, tuna neno lingine kama toroli. Toroli. Toroli inatokana na silabi to, ro, li. Pale tunapata jina toroli. Toroli ambaye hutumika pale kwenye maduka kubebea vitu, kusukuma vitu na kadhalika. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentensi ili tuweze kutambua namna ya kutamka maneno yenye sauti t. Mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Na tukianza na mfano wa kwanza au sentensi ya kwanza, taka zimetapakaa kote. Taka zimetapakaa kote. Taka zimetapakaa kote. Kwa hivyo pale tuna taka na vile vile tuna tapakaa na vile vile tuna kote. Taka zimetapakaa kote. Mfano wa pili wenye sentensi, goti hili litapona. Goti hili litapona. Kwa hivyo pale tuna goti litapona. Goti hili litapona. Kisha tupate mfano wa sentensi ya tatu, tufaha ni tamu. Tufaha ni tamu. Tufaha ni tamu. Tunapata tufaha na tamu. Mfano mwingine katika sentensi tuna mtoto anaendesha toroli. Mtoto anaendesha toroli. Mtoto anaendesha toroli. Pale tuna mtoto na toroli ambayo ni maneno ambayo yametumia sauti t. Mfano mwingine ambao ni mfano wa tano, mtetezi alimtetea mtoto. Mtetezi alimtetea mtoto. Mtetezi, sauti t. Alimtetea, sauti t. Mtoto, pale tuna sauti t. Mtetezi alimtetea mtoto. Kwa hivyo sentensi hizi ni mifano ya matamshi ambayo tunastahili kutamka wakati ambapo tunatamka sauti t. Taka zimetapakaa kote. Goti hili litapona. Tufaha ni tamu. Mtoto anaendesha toroli. Mtetezi alimtetea mtoto. Kwa hivyo natumai tutaweza kutoa matamshi bora wakati ambao tunatamka maneno yenye sauti t. Basi nami ningependa baada ya hapa uweze kulifanya zoezi Zoezi ambalo zoezi lako la leo utatambua maneno yenye sauti T, maneno ambayo wewe unayafahamu, wewe unayajua na yanatamkwa kwa sauti T. Kwa hivyo tambua maneno ya sauti T. Tambua maneno ya sauti T. Weza andika maneno matano au ukipenda uandike zaidi ya tano. Basi baada ya wewe kuandika maneno haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora, majina na herufi ya sauti T. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.